The main point ya kufanya hii video iweze kukusaidia wewe ambaye ndio unataka uanze, ni namna gani unaweza ukawa unaandaa material yako, na itakupa picha kwamba ni material gani ambayo unaweza ukawa una create, ambayo unaweza ukauza katika hizi platform na ukagenerate some extra cash amount. So kama uko interested, karibu sana. Kabla sijaendelea, nipende kuwashukuru sana kwa wale wote ambao mnafuatilia YouTube channel yangu. Currently nimekuwa nikipata support nyingi sana na pongezi sana kwa watu mbalimbali, like wakisupport kile ninachokifanya. Nashukuru sana na appreciate. Kama ndo first time natembea YouTube channel, na naitwa Adobert, ni graphic designer ambaye pia ni content creator. Ninatengeneza maudhui mbalimbali yanayohusiana na namna gani unaweza kutumia digital platforms katika ku elevate, like unaweza kutumia namna gani unaweza kutumia social medias na platforms zingine katika kujikwamua kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na so kabla siendelea, make sure una subscribe, na kama hata kusubscribe itakuwa ni shughuli kubwa, lakini nitashukuru sana kama ukilike the video. Hii video pia iweze kuwa recommended na YouTube kwa watu wengine ambao pia watakuwa wanahitaji this kind of contents kama wewe pia ambaye umeclick hii video. Miezi kadhaa nilipost video ni namna gani unaweza kutumia mitandao ya Freepik, Shutterstock na Adobe Stock katika kugenerate kipato. Kama title yenyewe inavyoeleza, leo nitaenda kuelekeza kuwaonyesha ni namna gani sasa tangu nimeanza kutumia hizi platforms za Freepik, Shutterstock na Adobe Stock ni namna gani zilivyoweza kunigeneratea pesa kwa undani zaidi. Sasa nitawapeleka ndani kuonyesha katika dashboard zangu kuonyesha ni namna gani nilivyoweza kugenerate hizi pesa, na pia nitaonyesha kwamba ni bidhaa gani ambazo ninauza katika hizi platforms zimeweza kugeneratia kiwango kikubwa cha pesa au zimeweza kupata downloads nyingi. Nitaenda kushare screen yangu na kuonyesha ni namna gani hizi nani zime perform. Okay, sasa tukianza tunaanza na Freepik. Kama mnavyoweza kuona hapa, hii ni Freepik. Ya, ukishafungua account, kuna account mbili, kuna account za aina mbili. Hii ni account ya TD Design. Ngoja nibadilishe email yangu, ni login kwenye email yangu. Hii ni email ya mtu mwingine. Ngoja ni login mimi kwenye account yangu. As Adobert hapo nita login account yangu hii ili muweze kuona. Kwa sababu Freepik waga kuna account mbili za Freepik. Freepik waga ina account za aina mbili. Kuna account unafungua account kama unataka kununua material, na kuna account kama unafungua account kama unataka kuwa contributor. Sasa ukishafungua account kama I'm sure namna ya kufungua account nadhani wengi wanaelewa. Lakini kama utakuwa utahitaji namna gani niwekeze step by step na namna gani unaweza kufungua hizi accounts especially za Freepik na nini, comment hapo chini. Mimi nitaonyesha tu namna gani account zangu zimeperform ili muweze kuelewa. Freepik kuna aina mbili za account za Freepik. Ukishafungua Freepik kuna aina mbili za account. Hii ni account ya kama unataka kununua material. Kama mnavyoweza kuona, hii ni account kama unataka kununua material. Zote mimi ninazo. Nina account ya kuuza material, nina account ya kununua material. Lakini video ya leo nadhani tutafocus kwenye upande wa kuuza material ambao kwa sasa ndo huku. Kama sasa mnavyoweza kuona, hii ndo dashboard yangu ya nanili. Kuna sehemu ya dashboard ambayo inakupa the overall kila kitu ambacho umekifanya. Kuna sehemu ya amount umeingiza, downloads, likes na files ambazo zimekuwa hizi. Sasa hii ni data ya mwezi. Kwa hiyo data zao wanazituma kwa mwezi kama mnavyoweza kuona. Sasa ngoja niwape file, kabla sionyesha downloads ngapi, ngoja nionyeshe kiwango cha files ambazo nimepublish katika hii account yangu. Kama mnavyoweza kuona, hii ni account, hii ni dashboard ya kwangu mimi ambaye nina nanili. Lakini kama mtu ukiingia, let's say unataka kwa mtu ambaye ana downloads, profile yangu ataiona kwa style ya design kama hii. Kuna ni let's say ukitaka ndio umekuja ku downloads. Kwa mpaka sasa hivi nina asset 147. Hii ni kwa Freepik. Nina asset 179, downloads 2000, followers 11. Yeah, hizi ndo assets ambazo nimeziproduce ndani ya muda nanili. Kabla sijaonyesha nini ni nanili gani ambazo zimeperform vizuri. Kabla sijaendelea, comment hapo chini niambie wewe unahisi ni assets zipi ambazo zitakuwa zimefanya vizuri. Picha, 3D designs au nanili sources zingine za designing. Alafu nitakuja kujibu baadaye kwamba ni sources zipi ambazo zimefanya vizuri. Kwa sasa unaweza kuona hizi ndo assets zangu zote ambazo katika upande wa Freepik. Nimeanza na Freepik, baada ya Freepik nitakuja kwenye nani nyingine. Sorry. Hii ni nani? Baadaye tutakuja kwenye assets zingine. Mnaweza mkaona nina picha, nina 3Ds, mockups hizi, nina illustrations. Zote hizi nimefanya mimi from scratch. Nina hizi picha. Hii kuna project ambayo nilifanya.
ya kwenda kupiga picha ya wanafunzi. Sasa ya material ilikuwa ni ya kwangu. Yaani kuna project ambayo nilikuwa nimeenda kufanya shuleni, lakini nikasema tu ngoja tu nipige hizi picha just in case. Umeona? Hizi ni picha ambazo nilipiga. Kwa hiyo ndo maana sasa ndivyo nikasema kwamba hata kama ni mpiga picha unaweza kuwa sometimes, na I'm sure kuna picha nyingi ambazo unakuwa unazipiga uko nazo kwenye kamera tu, yani like unazo kwenye external ambazo I'm sure unaweza ukazitumia ukaziuza, lakini make sure kwamba picha unazoziuza hakikisha zi contain watu, kwa sababu au kwa waruhusu picha za ambazo zime contain watu. Kama zita contain watu, lazima uwe na kithibitisho kwamba watu leo wapiga kwenye hizo picha wamekupa authority ya kuweza kuziuza hizo picha zao. Kuna kitu kinachoitwa model release. Hiyo model release unampa hiyo model ana sign kwamba nimeridhia kwamba hizi picha zangu ziuzwe. Lakini hii inazungumzia kwa wale creators ambao let's say kama ni photographers, kama nini, kama watu wanapiga zile nature, kama picha za mbugani nini, zile landscape na nini. Lakini hata kwa majengo kuna picha, kuna nani zingine hawaruhusu nani picha kama ni jengo ambalo linafahamika, lazima uwe na ile property release kwamba mwenye hilo jengo ameruhusu kwamba wewe uweze kuuza, kwa sababu wako very sensitive sana. Kama nilivyoweza kusema video yangu iliyopita kwamba kuna hizi platform ziko very sensitive sana kwa products ambazo wataruhusu wewe kuziuza katika nani yao. Kwa hiyo kama wewe ni hii especially itafaa sana kwa watu ambao ni graphic designers au illustrators ambao wanafanya products. Mfano let's say kama wewe ni graphic designer, let's say umedesign logo 4 version. Unajua kama ukidesign logo lazima udesign version tofauti tofauti. Let's say ili customer wako aweze kuchagua. Let's say ume generate let's say logo tatu. Sasa katika hizo logo tatu mteja akachagua moja. Sasa zile mbili unakuta sasa unasemaje? Kwa kuwa na ni nzuri, so mteja anapokuwa anachagua logo moja haimaanishi zingine ni mbaya, no, lakini namkuta ile ni the best. Kwa hiyo unaweza ukachukua zile logo zile mbili zingine ukazi transform ili zisifanane na clients wako, maana tayari clients wako ameshazilipia. So vizuri kuuza logo za mtu ambaye tayari amesha nani, sikushauri. Kwa hiyo unaweza ukatumia ukachukua zile logo ukazibadilisha katika namna ambayo hazitofanana na za clients wako, alafu ukaja ukazi upload huku kuziuza. Kwa hiyo ndio maana nasema hii ni platform ambayo ni nzuri kama kwa wale kwa photographers au graphic designers. Let's say unakuwa na product ambayo unahisi kwamba unaweza ukaitumia kuiuza katika hizi platform. Kwa hiyo ni nani nzuri. Kwa hiyo unaweza kuona mimi hizi ni nani zangu, kuna illustrations, kuna hizi mockups, kuna aina nyingi ambazo za design ninazozifanya. Sasa twende sasa niwaonyeshe kwamba ni products zipi ambazo zimeweza kuuza vizuri na kuperform vizuri. Turudi kwenye dashboard yangu hapa. Umeona? Hizi ni dashboard zangu zote. Sasa ngoja nizi filter kwa from the downloads, kwa amount ya downloads. Yeah. Sasa hapa unaweza ukaona downloads, yani products nani ambayo imeweza kuongoza kwa kupata downloads nyingi ni hii. Yaani kitu cha kushangaza sana kwenye hizi stock platforms, vitu ambavyo hutegemei kama vinaweza vikauza ndio vinakwenda kuja kuuza. Yaani vile vitu ambavyo unasema ngoja tu nitengeneze ni upload, you never know. Kwa ndio maana nasemaje kwamba kama una kitu chochote, una idea yote ya kutengeneza, wewe tengeneza tu afu upload, kwa sababu you never know mtu atakaye kuja kuhitaji atakuwa katika situation ipi. Kwa sasa hiki ni kitu ambacho hii ni neno ambayo ni upload, hii ni hii ilikuwa nilitumia nilimodel kwenye nani, nilimodel kwenye Adobe ila nini kwenye Cinema 4D. Zote hizi 3D designing zote hizi ninatumia Cinema 4D katika kuzigenerate. Yeah, kama unavyoweza kuona. Sasa hii ndio ambayo iliongoza kuwa na phone nani na downloads nyingi, inafuata hichi kingoma, baadaye inafuata hii picha hiyo mtoto, inafuata hii mockup design. Yaani vitu ambavyo hata by the time unavyokuwa unavitengeneza utegemee kama vitakuja kuwa na downloads nyingi. Ina downloads 200, ina downloads hizo hizo hizo. Kwa sasa mwenyewe unaweza kupata picha. Kwa muda ambao nimeshafanya hii kazi tangu nimetumia hizi platform, kitu ambacho nimeona kwamba kimepata downloads nyingi, vitu ambavyo vinapata downloads nyingi sana ni picha, especially picha. Picha ndo zinapata downloads kwa urahisi sana kucompare na hizi nani zingine. Kwa sasa, kwa hiyo ndio maana ninasema kama photographers, kama ni photographer au ni mtu ambaye let's say ni mpiga picha na especially unapiga zile landscape photographies ambazo hazi involve watu wa nini, kuna chances kubwa sana ya kuweza kupata nini downloads. Kwa hiyo ndio maana nashauri sana kama ni photographer, make sure unakuwa na account ya Freepik. Kwa hiyo picha, kanaweza kusema katika picha ndio vitu ambavyo zimepata downloads nyingi, kama unaweza kuona picha hizi za watoto ndio zimeweza kupata downloads nyingi sana. Yeah. Hii ni kwa upande wa Freepik. Kwa hiyo tukiangalia katika statistic, tuende kwenye statistics. Sasa nimepata shilingi ngapi katika download zote hizo kwa mwaka mpaka sasa hivi? Umeona?
Hizi ni downloads za last month. Last month nimepata downloads 102 ambao ukiangalia amount niliyopata kiukweli unaweza uka give up, unajua. Yaani kwa Freepik amount wa pesa wanaotoa ni ndogo sana. Yaani kwa hizi downloads kama ningekuwa nimezipata katika platforms kama Shutterstock huku au nanili kwa ambako nitaenda kuonyesha, ingekuwa ni pesa ndefu sana. Kwa Freepik kupata downloads ni rahisi sana, lakini hizo downloads ni chache sana. Sitaki kuongea sana, sitaki video iwe ndefu sana. Kwa hiyo unaweza kuona ndani ya mwezi wewe mwenyewe sasa unaweza kuquantify hapo kwamba downloads 102 nimepata downloads zote hizi. Sasa ngoja tuangalie kwa mwaka tangu nimeanza mpaka sasa nimepata downloads ngapi na kwa ambao ni jumla yake napata shilingi ngapi. So kwa tangu nimeanza Freepik nimepata ujumla ya downloads 2700 ambazo hizo download 2700 nimeweza kugenerate kiwango cha pound, yani euro 117 ambao kiconvert kibongo bongo ni inakuja kama kwenye 200,000 na ushe. Na hii ni kipindi ambacho naweza nikasema kwa kipindi cha kuanzia 2000, ni muda mrefu sana. Unajua year to date, yani no, hii ni year to date. Hii ni whole time, hii ni whole time tangu the first time nimejiunga, nimejoin katika hii profile. Nina almost nina muda gani? Nina muda mrefu sana. Yani nina almost nina mwaka kama sikosei, nina mwaka. Estimate statistics. Kwa hizo kwa sasa ndio unavyoweza ukaona kwa Freepik kwa downloads 2000 tangu nimeanza nimegenerate kiwango cha dola euro 117.44. Kwa sababu unaweza kuquantify. Sio pesa ambayo ni haraka, lakini ni bora kuliko kuwa na material ambayo uko nayo kwenye external umeacha tu yana hang hapo mbali, wakati unaweza kuwa una generate pesa ukiwa umelala. Hizi ni pesa ambazo ni passive income, ni pesa ambazo una generate ukiwa umelala, utumii nguvu. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa Freepik. Kama kuna kitu nitakuwa nimekiacha, make sure una comment hapo chini. Yaani hakikisha una comment na chini hapo. Na please, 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 please make sure una subscribe the channel na una like the video. Yaani nitashukuru sana. Yaani kikubwa sana naomba unisaidie ku like hii video ili iweze kuwa recommended, algorithm ya YouTube iweze kusaidia hii video kuwa recommended kwa watu wengine. Kwa hiyo huo ni katika upande wa Freepik. Nadhani sasa tumeshaweza kuona. Sasa tuende katika kwenye nini? Adobe Stock. Kwa naweza kusema katika platform ambayo nimepata downloads nyingi ni Freepik. Lakini katika upande wa hela naweza kusema kwa sababu nimeshapata downloads nyingi, kwa hiyo naweza kusema ndio nimepata downloads nyingi na nimeweza kupata pesa nyingi. Kwa hiyo tuende platform nyingine, Adobe Stock. Adobe Stock tangu nimeanza nina almost na mwaka kama mmoja, nina downloads 8 ambazo zimenipatia hii pesa. Kwa hiyo ngoja tukiangalia lifetime. Kwa huu mwezi, yani kwa huu mwaka nimepata downloads 8 tu, lakini nimepata hiyo hizi. Kwa sasa imagine ningepata hizo euro 200 kwa mwaka. Yaani ningekuwa na pesa ngapi? Ngoja tuangalie kwa mwaka mzima tangu nimeanza nimepata downloads ngapi? Tangu nimeanza nimepata downloads 36 kwa hii amount kama dola 24. Kwa hiyo unaweza kuona sasa kwamba yani huku downloads zinachelewa, lakini kila downloads moja unayopata ina thamani. Na kitu ambacho kimeongoza mimi kupata downloads nyingi ni hii Illustrator, hizi illustration. Ila mwenyewe sasa sijui, yani kuna vitu ambavyo nilikuwa unajua ile kwamba ngoja tu ni nani ni upload. You never know, kumbe kuna watu wana hizo nani vitu wanavihitaji. Hii imepata downloads 11, hii ikapata downloads 4, 3. Kwa nyingi nyingi ambazo downloads nyingi ambazo nimepata ni za illustration. Kuna hii, kuna hii. Yeah, illustrations. Illustration ndo zimepata downloads nyingi. Nadhani itabidi nije niongeze nguvu kwenye illustration, maana kana naona ndo zinapata downloads nyingi sana kwenye Adobe Stock huku. Picha huku sijajaribu. Kwenye picha huku material ambayo ya kuupload ya picha sidhani kama kuna material niliupload ya picha. In review, in review, in review, in review. Hizi bado ziko in review, bado zinakuwa na nili. Ambazo material ambayo nilipost huku haikuwa accepted ni kama haya. Na kila ukipost wanakuambia kwamba kwa nini wanasema kwa nini, so wanakupa na sababu ili next time usiweze kuirudia. Kwamba hii wanasema intellectual property, umeona? Na hii quality issues, hii quality issues, quality issues, quality issues. Umeona hizi nyingi ni quality issues, hizi intellectual property, kwamba huyu ni mtu ambaye anafahamika, upashi kumupload. Yaani picha za watu ambao wanafahamika hawataki, kwa sababu ni watu wanaofahamika, huwezi kuuza mali ya mtu ambaye hajakupa ruhusa uiuze. Yeah, kwa hiyo ndo kwa Adobe Stock. Hizo ndo products ambazo zilikataliwa na hizi ndo bado zipo kwa free. Tena nimesahau kusema kwa Freepik ukisha upload material yanachukua muda mrefu, yanachukua almost kama naweza kusema kama mwezi mpaka kuwa accepted. Kwa nini?
Yani kuwa reviewed ili uweze ku accept, uweze ku upload. Zinachukua kama mwezi. Huku na Adobe Stock na wenyewe the same case, wanachukua kama mwezi mpaka material yako kuwa accepted. Kwa unaweza ukaona kwa Adobe Stock kama ndo mnaweza kuona downloads 8 kwa mwaka kwa point hizi. Tangu nimeanza nimepata downloads 36 kwa point 24. Tumaliza. Shutterstock unaona inanisumbua kufungua, sijajua shida ni nini, shida ni mtandao au ni kitu gani? Nadhani nitaonyesha next time. Lakini kwa huku penyewe nimepata downloads 2 tu ndani ya kwa mwaka zote, kwa mwaka wote huo. Alafu ni pesa sijui. Ni pesa ndogo sana. Yeah. Na kama unavyoweza kumbuka kwenye video nilizungumzia tu Freepik, Adobe Stock na nili, kwa sababu ndo ambazo nimeshazitumia na nimeshapata downloads nyingi. Hizi nimezifungua muda si mrefu. Hii kuna hii ya Pond, hii Pond material ambayo nime upload. Ngoja uploads zangu ni zipi hapa? Ngoja tuangalie uploads ni hizi, kuna hizi video ambazo nilirekodi. Sasa unaweza kuwa na video moja ikidownloadiwa na unapata euro 89. Kwa hiyo hata kwa videographers, kwa mtu sometimes mtu anaweza kuwa anajiuliza, ah, mwanangu sasa hivi sina issue ya kufanya, sina nini, lakini kama una kamera, una nini, vitu ambavyo unaweza kuvitumia, unaweza sometimes ukaona una shoot vitu, ukaingia YouTube ukajifunza namna gani ya kutumia kamera, ukawa shoot videos, unakuja unakuwa unaziuza huku katika hizi platform. Kwa hiyo usilete kisingizio kwamba sina issue ya kufanya. Kuna yani sasa hivi tupo dunia ambayo unaweza, yani ni skills yako, ni soft skills zinaweza kusaidia uka generate pesa. Kwa hiyo sometimes unaweza hata simu yako unaweza kuchukua video nzuri, unakuja una upload tu, you never know, sometimes zinaweza zikauza. Kwa hiyo hii ni video ambayo nilirekodi bata tu wawili hapa, nilikuwa tu maeneo fulani hivi, nikaona kuna bata, nikasema ah, ngoja ni warekodi, walikuwa hapo hapo jalalani na nini. You never know, hii ikiuza nina almost dola 35. Unaona? Tayari hiyo pesa imeingia kwa video moja tu. Kwa hiyo unaweza kuona. Kwa hiyo hii inaitwa 0.5. Pia unaweza kama ukihitaji unaweza ukajinani, hii ni almost ni picha na videos. Kuna hii alarm, hizi ni picha ambazo nilizipiga hapa nyumbani, like mwenyewe nilikuwa napika pika nikasema hebu ngoja nijaribu, kwa sababu nimeshaandaa andaa vitu na nini, kwa ngoja nitumie material nipige picha ni upload. Labda naweza kana nili kupiga picha kwa upload ya kana nili hivyo. Kwa mpaka sasa bado sijapata sales huko kama mnavyoweza kuona. Hii inaitwa Alamy, hii inaitwa stock image. Hii inaitwa, ngoja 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 ngoja, no, sorry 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 sorry, it's batches batches batches. Hizi ndio ambazo nimezi upload kwa Adobe Stock. Hizi ni videos ambazo nilizinanili kabisa ambazo nimezi upload kule. Kwa unajua ukiwa unauza material kuna ile ambayo unakuwa exclusive kwamba unauza sehemu moja, lakini sio exclusive, mimi nauza sehemu mbalimbali. Kwa sababu ukiuza exclusive kuna chance kubwa ya kupata pesa kubwa kwa sababu unauza sehemu moja, lakini ukiuza sehemu tofauti tofauti pesa inakuwa ndogo. Lakini sasa huwezi, kwa kuwa ndo unaanza, huwezi kujifocus sehemu ndogo, at least unakuwa unajiongezea nafasi kubwa ya kuweza material yako kuweza kuwa downloaded. Kwa hiyo hizi ni picha na nini, unaweza ukatengeneza picha. Kwa hiyo mimi naweza nikasema bana, kwa nini nafanya hizi video? Naweza nafanya videos kwa sababu ninatamani kwamba kuwashirikisha watu mbalimbali, let's say mtu yoyote kama unajua una interest yako, unajua interest yako unaweza kuitumia kutengeneza pesa bila wewe kujua. Tupo katika dunia ambayo tuna access ya vitu ambavyo ni tofauti na zamani. Una kamera, una simu, unaweza kushoot video. Hiyo video kuna mtu mwingine akawa anahitaji video katika eneo ambalo wewe mtu hawezi kufika. Unaweza kuwa upo maeneo ambayo ni ya ndani ndani huko ambapo mtu wanaopiga picha au pia na video wanahitaji kudocument, let's say kule, let's say wewe ni videographer alafu upo katika maeneo ambayo ni advantageous ambapo katika point ipi kwamba unaweza kukuta upo katika maeneo ambayo mtu akitaka kushoot hiyo eneo ni mpaka asafiri afanyeje, lakini kumbe anaweza kaingia tu mtandaoni huku aka download akanunua. Kwa hiyo unaweza ukashoot maeneo ambayo unajua kwamba hayafikiki kwa urahisi, ukayauza, ukapata nafasi ya kuuza au ya kuuza, unajua ya kuuza hizo nanili. Kwa hiyo unajikuta yani upo katika eneo ambayo una matukio ambayo unaweza ukayashoot ukayaja ukayauza katika hizi platform na kujitafutia pesa, kwa sababu tu una advantage point kwamba sio yani material ambayo unaweza uta capture, sio watu wote watakuwa na privilege ya kuweza kuya capture, kwa sababu ni maeneo ambayo hayafikiki, ni ya mbali na nini hivyo. Kwa hiyo unaweza kuwa unatumia simu yako, kamera yako, unashoot matukio, unapost huko na nini, unauza. Kwa hiyo sitaki kusikia, sitaki yani katika tupo karne ambayo like kwamba ukishindwa basi umeshindwa tu, lakini kisingizio cha kusema kwamba huna namna gani uanze, bro, yani say this is, yani huu ndo time, yani ndo time ya kutengeneza pesa. Najua inaweza kuwa okay, ni sakaba una mishe zako basi zinakupa pesa kubwa na nini, Lakini sio mbaya, yani la kwamba hata hizi ni passive income, ni pesa ambayo hutumii nguvu, kwamba tu unaandaa material, una upload, basi unatulia. Unajua. Na nili. Kwa lakini the main point ya kutengeneza video ni kuonyesha namna gani hizi plani zangu zina perform na kuonyesha kwa undani zaidi, sababu nilikuwa ninaongea tu lakini sikuonyesha namna gani mimi zangu zina perform. Vitu vya kawaida sana, yani vitu vya kawaida ambavyo unaweza kuvichukua hata muda kutengeneza. Kama ni graphic designer, unaweza kuwa let's say kwa Freepik, mfano unaweza kuwa unatengeneza zile PSD. Mimi PSD files nilianza kutengeneza lakini zikanizingua. Yani nilikuwa napata nini? PSD, let's say poster. Umeona, unaweza kuona social media post size hizi. Unaweza kuona kama una nanili unatengeneza. Mimi hizi nilikuwa naona zinachukua muda sana, alafu nimeupload kama mara tatu zote zinakataliwa, nikaona ngoja niachane nazo. Lakini still unaweza kuwa unatengeneza hizi posters, flyers, unaandaa vizuri. Kuna watu wameelezana namna gani ya kuandaa material. Kuna jamaa mmoja anaitwa Rich Star. Rich Star ana course ambayo anaelezea ni namna gani ya kuandaa hizi material na kuweka vizuri na kuupload. Mimi naweza nisio na time ya kuelezea vizuri, lakini kama in case kama mkihitaji namna gani ya kuandaa hizi material, make sure na comment hapo chini nitafanya. Lakini I'm sure kuna mtu ambaye ameelezea vizuri sana, anaitwa Rich Star, kwa watu ambao wanaomfahamu, ameelezea vizuri sana hizi issue. Na hata pia kuna vitu, na kipindi mimi naanza, kuna vitu ambavyo nilijifunza kutokea kwake namna gani ya kutumia hizi platform. So big up sana bro. Kwa hiyo kama so unaweza ukaona kwamba kuna vitu vingi ambavyo unakuwa unafanya kama graphic design, unaweza kuwa unaandaa hizi na nili templates unafanya na namna gani, na vitu vingi unaweza kuwa unauza. Yaani Freepik ndio ina wigo mkubwa kwa sababu ina accept pia hata hizi PSD files na hizi zingine hawakubali. Yaani hizi zingine ni picha, PNGs na vitu kama vingine, lakini Freepik ina wigo mkubwa sana wa kufanya vitu ambavyo unaweza kuwa unafanya. Yeah, sasa nadhani sijui nimemaliza hapo. Kama kutakuwa kuna swali lolote, make sure na comment hapo chini. Mimi katika video zijazo nitapitia comment zenu na nitakuwa ninajibu kila moja comments zenu, na katika video zangu zijazo labda nita respond kwa kutengeneza video mbali mbali kulingana na jinsi mlivyoweza kucomment na kuna nini hapo chini. So sidhani kama ninakuwa nina kitu cha zaidi cha kusema, ila nitashukuru, ila natoa tena shukrani zenu sana kwa watu ambao mnaoni support. Yeah, na kwa sababu tunachukua muda mwingi sana kutengeneza hizi video. Yani na tunatengeneza kwa sababu tunapenda, lakini yani support yenu ndio tunayohitaji zaidi. Na support ni ukilike tu video na ukasubscribe to the channel, nitashukuru sana. Na kama umeweza kufika mpaka hii hatua ya mwisho, kama umeweza kufika mpaka muda huu video inaenda kutamatika, respect sana, nashukuru sana. Na yeah, nadhani ni hicho ambacho nilikuwa nimekuja kushare for today. Nimeweza kuonyesha ni namna gani hizi nani zangu zinaweza kuperform. Nimeonyesha kuna Freepik, nimeonyesha kuna Adobe Stock ambazo ndio nazitumia. So guys, nadhani hapo ndo mwisho wa video yangu. Asanteni sana kwa wale ambao mmenifuatilia kwa muda mrefu sana na kufika mpaka mwisho wa hii video. Material mengi sana, video nyingi zinakuja na video nyingi sana zitakuja katika upande wa kujifunza, kwa motivated, vitu mbalimbali, yani kuwasanua washikaji zangu au watu ambao wananifuatilia, watu ambao wananifuatilia. Nashukuru sana kwa support yenu. Tukutane katika video nyingine. So yeah, bye.